Na wataepuka yale ambayo sasa hivi tumekuwa tukiiga ya kuchapisha schemes of work, maandalio, kwa mantiki hiyo kwamba wakifanya hivyo unakuta miutasari haichambuliwi vyema. Lakini kwa kuwa kundi hili ni la viongozi, wasimamizi wakuu wa elimu katika ngazi ya mkoa na wilaya, ninaamini wakitoka hapa baada ya mafunzo haya watakuwa ni chachu ya usimamizi wa elimu katika ngazi zetu. Kwa kutumia timu zetu za udhibiti ubora wa ndani, shule zitaweza kujitathmini na kujirekebisha pale ambapo wanaona kuna changamoto na kushirikisha watu wengine katika kutatua changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wa shule na halmashauri. Mimi niwatakie kila la heri katika mafunzo haya, lakini nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda na kuona umuhimu wa mafunzo haya kuja kufungua.
Uwezo sehemu ya walimu wakuu, ninaamini wengine tutamalizia. Tumeshamaliza awamu ya kwanza kama walimu 8,000 na tunatarajia maafisa elimu kata nao watapata dozi hii. Kwa hiyo tarajio letu ni kwamba tutakuwa na nyenzo nzuri kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya shule kwa ajili ya swala la usimamizi na uendelezaji wa swala la taaluma kwa ujumla, kuanzia watoto wa elimu ya awali mpaka watoto wa kidato cha sita. Inawezekana, haiwezekani? Hawa ni wa shule za msingi, lakini tunaamini msingi ndio unaojenga sekondari. Kwa hiyo msingi wakitoka vizuri, tarajio letu ni kwamba sekondari tutakuwa kazi ni nyepesi tu ya kutafuta division 1 mwisho division 2. Inawezekana, haiwezekani walimu wenzangu? Asanteni sana, niwatakie mafunzo mema.
Kwa kutuamini na kugharamia mafunzo haya muhimu kwa mustakabali wa elimu nchini. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa washirika wa maendeleo Global Partnership for Education GPE chini ya programu ya Lens 2 ambayo imefadhili mafunzo haya. Washirika hawa ni wadau muhimu katika kuimarisha utoaji wa elimu nchini kwa kufadhili mafunzo mbalimbali yakiwemo yale ya KKK kwa walimu wa darasa la kwanza na mpaka la nne na mafunzo endelevu kwa walimu. Ndugu mgeni rasmi, Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM uliopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ulianzishwa mwaka 2001 chini ya sheria ya uanzishwaji wa wakala za serikali namba 30 ya mwaka 1997. Wakala ulianzishwa kwa lengo la kutekeleza azma ya serikali ya kuboresha uongozi na usimamizi wa elimu nchini. ADEM ina jukumu la kuandaa viongozi wa elimu na kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa viongozi wa elimu ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Katika kutekeleza majukumu hayo, ADEM inaendesha mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi katika uongozi, usimamizi wa elimu na udhibiti ubora wa shule. Pia ADEM inafanya tafiti kuhusu usimamizi wa elimu na kushauri taasisi na wizara zinazosimamia elimu ili kuboresha uongozi na usimamizi wa elimu nchini. Mgeni rasmi, mafunzo ya udhibiti ubora wa shule yameandaliwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa ya usimamizi wa elimu nchini, ambapo kila mdau kwenye elimu ana majukumu yake kuhusu udhibiti ubora wa shule. Wadau hawa ni pamoja na udhibiti ubora wa nje wa shule pamoja na udhibiti ubora wa ndani. Udhibiti ubora wa nje ni pamoja na wadhibiti ubora wa shule kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wadhibiti ubora wa shule wa ndani ni pamoja na walimu wakuu, wakuu wa shule, maafisa elimu kata, maafisa elimu ngazi ya halmashauri na mkoa, pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa mwaka huu ADEM kupitia ufadhili wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendesha mafunzo kwa makundi na wadau wafuatao wa udhibiti ubora wa shule. Tulianza na maafisa elimu taaluma wa halmashauri wapatao 184 ambao walitumika kuendesha mafunzo kwa walimu wakuu. Lakini tumeendesha mafunzo kwa kundi la wadhibiti ubora wa shule 183, halafu tukaendesha mafunzo kwa wakuu wa shule za msingi 8799. Na sasa tuko na kundi la maafisa elimu mkoa, maafisa taaluma mkoa, maafisa elimu ngazi ya halmashauri, ambao maafisa elimu mkoa 26, maafisa elimu taaluma ngazi ya mkoa 26, maafisa elimu msingi katika ngazi ya halmashauri 185.
Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu uboreshaji wa elimu nchini, ikiwa ni mkakati wa utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na serikali inalenga kuimarisha idara na taasisi za udhibiti ubora ikiwemo NACTE, TCU na idara ya udhibiti ubora wa shule ili kuhakikisha kwamba kiwango cha ubora wa elimu itolewayo nchini kinazingatiwa na kuimarika. Ndugu zangu, na imani mna ilani ya chama mezani kwenu, nendeni mkasome peji 128. Hii taarifa iko pale, malengo yako pale. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wa kusimamia ubora wa shule na kutekeleza majukumu ya udhibiti ubora wa shule wa ndani kwa kuzingatia viwango vya elimu vilivyobainishwa katika kiunzi cha udhibiti ubora wa shule. Maeneo yatakayowezeshwa ni pamoja na udhibiti ubora wa shule, kwa maana ya dhana nzima ya mabadiliko ya namna ambavyo udhibiti ubora unaeleweka, sababu zamani ilikuwa ni ukaguzi wa shule, kwa sasa ni udhibiti ubora wa shule. Huenda hata dhana hii ya kwamba nyie maafisa elimu ni wadhibiti ubora wa ndani, huenda kabla haya mafunzo huenda ilikuwa kidogo, huenda labda ilikuwa haieleweki vizuri, lakini nyinyi ndio wenye shule, kwa hiyo ni wadhibiti ubora wa ndani. Lakini kuna ubora wa mtaala katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi, ubora wa ufundishaji kwa ujifunzaji na upimaji mzuri, mafanikio ya mwanafunzi, ubora wa uongozi na utawala, ubora wa mazingira na athari yake katika ustawi, afya na usalama wa wanafunzi, ushirikishwaji wa jamii na ufuatiliaji na tathmini wa udhibiti ubora wa shule. Mada zote hizi zimeandaliwa kwa umahiri mkubwa na tunategemea baada ya haya mafunzo hao wenzetu wataenda au maafisa wataenda kufanya majukumu yao. Tunajua huenda tunachowezesha, najaribu kushare, tunachowezesha huenda vingine mnavifanya, lakini huenda hamjui kama ndio udhibiti ubora wenyewe. Lakini tunajaribu sasa kupitishana ili tuweze kuona kuwa na mwelekeo ambao uko sahihi. Umahiri huu uliandaliwa kwa weledi kutoka katika kiunzi cha udhibiti ubora wa shule, ukiwa ni ufafanuzi wa kina katika nyanja sita za udhibiti ubora wa shule, Quality Assurance Domains. Mategemeo yetu ni kwamba walengwa wa mafunzo haya watatumia kikamilifu ujuzi, maarifa na mtizamo mpya katika kutatua changamoto mbalimbali zinazodumaza ubora wa elimu badala ya kusubiri kukosolewa kupitia taarifa za wadhibiti ubora wa shule wa nje. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya bado kuna walimu 7601 na maafisa elimu kata wapatao 3900 hawajapata mafunzo haya muhimu. ADEM inaomba mchakato wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuyawezesha makundi haya mapema ili kuweza kuwa na uelewa pamoja kuhusu udhibiti ubora wa shule. Hii itasaidia kufikiwa kwa malengo ya serikali ya kuboresha ufundishaji na kufikia elimu bora nchini. Hii pia itapunguza malalamiko kwa wale ambao hawajapata mafunzo. Mbele yako ni maafisa elimu mkoa 24, maafisa taaluma mkoa 25 pamoja na maafisa elimu msingi katika ngazi ya halmashauri 183. Jumla ya washiriki wanaoshiriki mafunzo haya ni 232 kati ya 237, watano wanapungua. Hii ni sawa na asilimia 98 ya washiriki wote waliotarajiwa. Washiriki watano sawa na wawili hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali. Kwa ujumla wanaume ni 157, asilimia 68, na wanawake ni 75, asilimia 32. Kwa niaba ya bodi ya ushauri ya ADEM, management pamoja na watumishi wa ADEM, ninapenda kushukuru sana kwa ushirikiano uliotoa wa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya. Tutakukaribisha tena wakati wowote kuangalia namna mafunzo haya yanavyoendeshwa.
Nikukaribishe sana hapa wilayani Bagamoyo. Mimi naitwa Zainabu Rashidi Kawawa, Inawezekana ikawa majina yangu hamkuyafahamu. Ndiye mkuu wa wilaya hii ya Bagamoyo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukukaribisha sana hapa wilayani kwetu Bagamoyo, lakini pia niwakaribisheni washiriki wote wa mafunzo haya katika wilaya hii ya Bagamoyo. Na mimi kwa niaba ya wana Bagamoyo wote nimefurahi sana kwa mafunzo haya kufanyika kwenye chuo hiki cha ADEM. Nafahamu tunavyo vyuo vingi, mngeweza kuopt kwenda kufanyia kwenye wilaya zingine, lakini mmeopt kufanyia katika wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo nimefarijika sana. Na mimi ninaamini kwa mazingira yaliyopo katika wilaya yetu ya Bagamoyo, hamtovuna tu maarifa, lakini mtavuna maarifa ya kutosha sana, na ile competence ambayo mkuu wetu wa chuo ameisema hapa, anasema competence is a function of knowledge, skills and attitude. Nina uhakika mtaondoka nayo. Mazingira yetu ya wilaya ya Bagamoyo ni mazuri sana, ni mazuri na yanavutia, si ndio jamani? Nina uhakika mbali na mafunzo mnayoyapata hapa, huko nje tuna vivutio vya kihistoria. Sijui kama mmeenda kuvitembelea tena, wala sio mbali. Vivutio hivi vya utalii vilivyopo hapa ni vile ambavyo mnavifundisha madarasani, haswa kwenye somo la kihistoria, somo la history, masuala ya wakoloni, ile shift ya ukoloni kutoka Waarabu, Wajerumani, Waingereza na nani, nilishia kwenye Waingereza. Historia yake ipo hapa Bagamoyo na majengo yale hayajafa, bado tunayo. Ninawaomba mkipata nafasi mfanye utalii ili muweze kujifunza kwa uhalisia. Mtayakuta majengo, mtakuta makaburi ya askari ambao walikuwa wanapingana na biashara ya utumwa, waliopigana. Mtakuta zile activities ambazo tumekuwa tukijifunza kwenye historia zinaonyeshwa kwa uhalisia, masoko ya watumwa, ikulu ya Mjerumani. Hapa kuna kanisa la kwanza la Afrika Mashariki. Wakati Mjerumani alipoingia yeye akaintroduce dini ya Kikristo, kwa hiyo akajenga kanisa, akaweka msalaba. Hivyo vyote vipo kwa uhalisia. Ndio maana nasema kwa kweli mmechagua mahala sahihi kufanyia mafunzo hapa. Nina uhakika washiriki hawa watatoka na mafunzo mengi zaidi ya ziada, kama pia watafanya angalau huo utalii. Ni kama huwa inachukua kama nusu saa tu. So take your time. Ukimaliza mafunzo jioni, badala kwenda kulala, basi tembelea tu, kuna eneo pale linaitwa Ngome Kongwe. Hata hapo ukitoka nje hapo hapa kwenye kanisa, si ndio? Hapo tu nje kwenye kanisa, ukiingia mle ndani mtakutana na vivutio vya utalii ambavyo practically mnaenda ndio mnavyoenda kufundisha mashuleni. Kwa hiyo huku mnaenda kuviona. Wanasema seeing is believing. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tena pia kwamba sisi hapa Bagamoyo, na hii nataka niwa encourage hapa Bagamoyo, tangu nimeingia mwaka 2018, kwa miaka 4 sasa mfululizo, halmashauri hii ya Bagamoyo ndio inayoongoza kwa matokeo ya darasa la saba.
Lakini sio tu kwa matokeo ya darasa la saba, kwa matokeo ya kidato cha nne pia. Kitaifa inaongoza halmashauri zote nchi nzima kitaifa. Nendeni mkaangalie matokeo, mtakuta halmashauri ya Bagamoyo ndio ya kwanza kitaifa, sio kimkoa. Haya, ninasema haya, nataka niwa encourage kwamba mafunzo yamefanyikia sehemu sahihi kabisa, kwa sababu ndio sehemu ambayo inaongoza nyinyi wote. Hebu wajumbe wangu wa halmashauri ya Bagamoyo mpo wapi? Afisa elimu wa Bagamoyo, huyu bwana huyu ni mtu safi kabisa, anafanya kazi yake vizuri, anazingatia mafunzo na kwa kweli anaifanya kazi yangu iwe rahisi ya kuinadi Bagamoyo. Ninaposimama na kujisifu kwamba Bagamoyo inafanya vizuri kielimu, kwa kweli ni yeye. Ninaamini kabisa kwamba ile dhana ya function ya competence yenu hapa ndio mahala pake. Kwa haya niliyoeleza machache, mtakuwa pia mmeshajifunza vya kutosha. Ninawatakieni kila la heri.
Kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama mbele yenu siku ya leo. Lakini pia napenda kushukuru uongozi wa ADEM kwa kunikaribisha niweze kuja kufungua mafunzo haya muhimu kwa ajili ya kuimarisha udhibiti ubora katika ngazi ya shule badala ya kutegemea wadhibiti ubora wanaokuja kutoka nje. Kwa hiyo natoa pongezi kwenu ADEM kwa kuratibu mafunzo haya, lakini pia nawashukuru washiriki ambao mmesafiri kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kuja kushiriki katika mafunzo haya. Kwa hiyo hongereni sana washiriki wote kwa kuweza kufika, na njiani nilivyokuwa nakuja nimeona mji umependeza kweli kweli, mapika mpya sijui. Yaani kazi yangu ilikuwa ni kusoma tu Bumbuli, Magu, Mvomero mpaka na Kasulu niliona. Pamoja na uzoefu mlionao, lakini naamini kuwepo kwenu hapa siku nne hamtaondoka watupu, mtaondoka na ujuzi na maarifa mapya. Kwa hiyo naipongeza ADEM kwa kuendelea kusimamia mafunzo haya, na mafunzo haya yamefanyika kama alivyoeleza kwa walimu wakuu wa shule za msingi. Nadhani ilikuwa ni sijui ni mwezi Oktoba, Novemba, kuna kipindi nilikuja ukumbi huu nilikuwa nimekutana na walimu wa Temeke na wilaya za hapa Bagamoyo ambao walikuwa wanafanya haya mafunzo, lakini huwa yanaendeshwa nchi nzima, maafisa taaluma msingi ngazi ya halmashauri, wadhibiti bora ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo ninyi kama wasimamizi wa elimu mna jukumu kubwa la kutekeleza mitaala, kusimamia rasilimali watu, uandaaji na utekelezaji wa mipango ya elimu na kuhakikisha kuna mazingira bora na mazingira rafiki ya kujifunzia na kufundishia, kuhakikisha walimu wanafanya kazi vizuri, mazingira ni mazuri, vitendea kazi na vifaa vinakuwepo na kadhalika. Sasa pamoja na jukumu lenu kama wadhibiti wakuu ubora wa kwanza kabisa shuleni, lakini kumekuwa na mjadala mkubwa sasa hivi kwa siku za karibuni, nadhani na nyie mnashuhudia, wadau wa elimu wanaona kwamba hapana, elimu yetu haiendi vizuri, elimu yetu haikidhi matarajio ya Watanzania. Kwa hiyo sisi kama serikali tumepokea maoni na kiu cha wadau, wanataka kuwe na mjadala, tufanye uchambuzi, tuone changamoto ziko wapi. Lakini leo ninapoongea na watu ambao serikali imewapa dhamana ya kusimamia elimu katika ngazi kuanzia halmashauri mpaka mkoa, Lazima kwenu niwaulize swali, je, ni kwa kiasi gani mnasimamia hata hii mitaala iliyopo? Kwa sababu tunaweza tukasema kwamba tatizo ni mitaala, lakini inawezekana tatizo ni usimamizi wa mitaala. Kwanza, mtaala wa elimu ya msingi unaotumika, ndio maana nasema hapa sasa, naongea kule nakuwa mpole nisije nikaonekana sitaki kuwasikiliza wadau, lakini ukweli ni kwamba mtaala wa elimu ya msingi unaotumika ulifanyiwa mapitio mwaka 2014 na ukaanza kutumika mwaka 2015. Tunda la kwanza la huo mtaala darasa la saba wanafanya mtihani mwaka huu. Kwa hiyo hata hatujaona kabisa kwamba je, watatoka wameiva au hawajaiva. Sasa mtu anakwambia kwamba badilisha mtaala. Sasa tuliubadilisha 2014, umeanza kutumika 2015, hata zao la kwanza halijatoka, lakini inaonekana hata huu ubadilisho. Sasa utaubadilisha kwa kutumia vigezo gani? Kwa sababu lazima uone tunda linalotokana na mtaala, alafu ndio ulifanyie tathmini, uone lina udhaifu gani, lina ubora gani, alafu uangalie mahali pa kurekebisha. Lakini siwalaumu hao wanaotoa hayo maoni, ni kwa sababu usimamizi wakati mwingine unakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo hata mtu anaweza akalipima tunda lako hata kabla halijatoka, anamwangalia mtoto wa darasa la 5, anamwangalia mtoto wa darasa la 6, anaona kwa kweli huyu ndio darasa la 6. Yaani uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kutenda, yaani unaonekana uko mdogo sana. Na wakati mwingine wanakuwa labda wanafanya ulinganifu na mtoto ambaye anasoma shule za binafsi, anaona sasa hii mbona kama level ya darasa la pili. Nadhani huwa mnaonaga hata zile tafiti za watu wa uwezo, si ndio? Wanakuwa wanasema mtoto wa darasa la 7 anasoma kwa kiwango cha mtoto wa darasa la pili, si nasemaga wanavyoandika. Sasa hiyo ndio inayosababisha mtaala unaonekana una mapungufu. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi ukauhukumu kabla hata haujafika kwenye mwisho wa utekelezaji, lakini ina maana kwamba mimi kwa haraka haraka usimamizi katika utekelezaji, hapo kuna jambo la kufanyia kazi, na hii inathibitishwa na kile ambacho kimetokea mwaka huu wakati wa usajili wa wanafunzi wa kufanya mtihani wa kumaliza darasa la 7. Nyie wote hapa mnafahamu kwamba kulikuwa na wanafunzi takribani 34,000 walikuwa wameondolewa kinyemela kwenye usajili wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2021, eti kwa sababu taaluma yao ni hafifu. Ndio sababu zilizokuwa zimetolewa kwamba huyu uwezo wake ni mdogo, kwa hiyo anarudishwa darasa la 6. Sasa kama amekaa shuleni miaka 7 alafu unamwona taaluma ni hafifu, unapomrudisha darasa la 6, nikija kukuuliza una mpango mahsusi ambao umeuandaa sasa kwamba namrudisha darasa la 6, sasa katika huu mwaka mmoja nitafanya 1 2 3. Kama ukumwekea mipango katika miaka 7, huu mwaka mmoja unaomrudisha darasa la 6 umemwekea mpango gani wa kuhakikisha kwamba madhaifu yote uliomwacha akaendelea nayo kwa miaka 7 unakuja kuyarekebisha vipi ndani ya mwaka mmoja? Lakini hii yote mnafanya kwa ajili ya kutafuta sifa kwamba mkoa wako, kama hapa Mheshimiwa DC alivyokuwa anasema kwamba Bagamoyo imeongoza, sasa hili mwingine iongoze na Bagamoyo tena kukuangalia kama ulikuwa na watu waliotoa. Inawezekana pia umeongoza katika kutoa, wewe uko nawe tena mna bahati kweli. Njiani nilikuwa namtafuta sana Msonde, nilikuwa nataka hiyo PDF anirushie ili ikiwa nazungumza niwe nachungulia, lakini sasa sikufanikiwa kumpata. Kwa hiyo na ile PDF sina, nimeiacha Dodoma, maanake ilikuwa ni volume 3 amenipa, volume 1, volume 2, volume 3. Kwa hiyo nitakuangalia. Kwa hiyo ninachotaka kusema, wakati mwingine mnafanya udanganyifu. Maafisa elimu oye! Hapo vipi? Nasema uongo ndugu zangu? Maanake sasa hapa lazima tuambiazane ukweli kwamba sifa ya halmashauri yako kuonekana imekuwa ya kwanza. Badala ya kuitafuta kwa kufanya kazi kwa bidii, unaitafuta kwa kufanya udanganyifu. Na mkoa wa Mara, afisa elimu mkoa nadhani utakuwa umefuatilia, yaani huko ndio kulikuwa kunaongoza. Sijui kuna nini mkoa wa Mara, lakini unakuta halmashauri kama Rorya, yaani darasa unakuta kwenye shule moja darasa la 7 wameondolewa wanafunzi mpaka 100 wasifanye mtihani, maendeleo hafifu.
Sasa nani anayeyafifiza? Kwa hiyo ndio anasema kwamba kozi kama hii ni muhimu sana, kwa sababu tunaweza tukahukumu mtaala wetu, lakini kama mtoto anakaa miaka 7 mnasema hajajua hata kusoma na kuandika. Sasa kusoma na kuandika ndio stadi za msingi ambazo zinamwezesha mtu kupata maarifa mengine, na ndio maana mtaala mapitio ya mwaka 2014 tulifuta masomo. Mwanafunzi alikuwa anaanza darasa la kwanza na masomo 7, lakini tukayaondoa tukasema kwamba katika miaka miwili ya kwanza ajikite katika KKK 3, kusoma, kuandika na kuhesabu. Na kwa sababu kusoma, kuandika na kuhesabu ndio msingi wa kupata maarifa mengine. Sasa huyu ambaye mnasema amefika mpaka darasa la 7 hawezi kusoma, hawezi kuandika, atapataje maarifa mengine hata kama mitaala ni mizuri? Sio kama tunaelewana. Atayapataje maarifa mengine hata leo hii? Kama nilivyosema, sisi kupitia mitaala tutapitia, mjadala huo wa elimu tutaufanya, lakini lazima tuambizane ukweli, kunakuwa na udhaifu katika usimamizi. Kwa hiyo hata mtaala ukiwa ni wa dhahabu, lakini dhahabu haisimamiwi vizuri, wanafunzi hawatatoka kama dhahabu. Ubora wa mtaala unategemeana na ubora wa usimamizi, ili wanafunzi wakapate maarifa yanayoendana na ule mtaala ambao umewekwa. Na pengine hata katika huu mtaala tulionao, tukiusimamia vizuri, unaweza kukuta kila mtu anashangaa kwamba wanafunzi wetu wako vizuri sana, wako vizuri sana. Kwa hiyo nimeona hili la mjadala kwenye sekta ya elimu wanazungumza, na mimi ndio waziri nimepewa dhamana ya kusimamia na kuwa mpole, lakini kimsingi hili swala liko kwenu nyie ambao mnasimamia utekelezaji. Je, tunasimamia vizuri? Na ndio maana katika bajeti ya Wizara ya Elimu 2010 na 2021 22 tumeweka lengo la kufuatilia kwa kina ni kwa kiasi gani mtaala uliopo unatekelezwa kwa kuzingatia vigezo na viwango vilivyowekwa. Unakuta darasa wanatakiwa wawe wanafunzi 40, na hapa kwenye shule za sekondari Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Waziri Jafo, nadhani miaka 3 au 4 iliyopita aliomba kibali kwamba kwenye shule ambazo zina uhaba wa sekondari wanafunzi wawe 50. Kwa hiyo tuchukulie kwamba hata kama wote mmechukua hiyo wastani wa 50, lakini je, ni kwa kiasi gani kweli kuna wanafunzi 50? Shule za msingi ni elimu ambayo ni lazima kwa kila mtoto. Lazima mtoto mwenye umri wa miaka 7 aende shule ya msingi. Kwenye sekondari hatujafikia hatua ya kusema ni ya lazima, tunaendelea kuweka miundombinu ili tuweze kufika katika hatua ya kusema ni ya lazima kwa kila mtoto. Sekondari anaenda yule kulingana na ufaulu, kulingana na nafasi zilizopo. Lakini wapo baadhi ya maafisa elimu wa mikoa wanakuwa wanamdanganya waziri wao wa TAMISEMI, wanachukua wanafunzi wote. Ukienda kule sasa hivi hata wanafunzi wa sekondari wameanza kukaa chini, mnatoa takwimu za uongo, yaani ile kupata sifa kwamba wamefaulu wote, wamekwenda wote. Semeni ukweli ili serikali ijue mapungufu yaliyopo, serikali iweze kuchukua hatua. Mimi naomba tusidanganye serikali, na ndio maana hawa wanafunzi 34,000 mliokuwa mmewaondoa kwamba hawana uwezo, mimi nimesema warudisheni. Wakifeli sisi tutajua kwamba wamekaa miaka 7 afu hamna kitu chochote. Kwa hiyo tutakuwa tunajipima kuliko tunajisifu kila mwaka ufaulu umeongezeka umeongezeka, kumbe kuna maelfu ya wanafunzi wanafichwa wasifanye mtihani eti kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Kwa nini kumjengea uwezo miaka 7 yote? Kwa hiyo mimi nasisitiza sana swala la usimamizi imara wa elimu. Ubora wa elimu utatokana na ubora katika usimamizi wetu wa elimu. Maafisa elimu oye! Lakini tunawakumbusha swala la udhibiti ubora wa shule, kuhakikisha kwamba mnasimamia vizuri masuala ya mitaala kama inatekelezwa vizuri kwa kiwango kinachotakiwa, na yale mambo yanayoambatana na mitaala kama matumizi ya zana za kujifunzia na kufundishia kama yanatumika kama ilivyokusudiwa. Kwa sababu kilio kingine cha wadau ni kwamba elimu yetu inakuwa ya kinadharia zaidi, lakini tumekuwa na mafunzo ya mara kwa mara, hata kwenye vyuo tunawafundisha namna ya kutengeneza vifaa.
Huwa sipendi kutumia lile neno japo ndio neno sahihi, kufaragua. Naonaga kama ni neno limekaa, lakini ndio neno lenyewe sanifu la lugha, kwamba kufaragua vifaa vya kufundishia na kufundishia kulingana na mazingira. Na ukipita wakati wa kufanya mafunzo, yani unakuwa unafurahi sana, ubunifu unakuwa ni wa hali ya juu sana, namna ambavyo walimu wanakuwa na uwezo wa kutumia vitu katika mazingira yao kutengeneza vitu vya kufundishia na kujifunzia. Lakini swala lingine ambalo mtakumbushwa ni swala la ufundishaji na ujifunzaji. Ufundishaji, je, mwalimu anapoingia darasani anatumia muda kiasi gani kujikita katika maudhui yale yaliyokusudiwa, matumizi, ufanisi katika matumizi ya muda wa kufundishia na kujifunzia. Lakini katika hilo la ufundishaji linaendana na kutoa mazoezi. Mnakagua kwamba wanafunzi wanapewa mazoezi? Na je, mnakagua kwamba wakipewa mazoezi mwalimu anaangalia? Kama nilivyosema, nafahamu kwamba madarasa mengine yana wanafunzi wengi na pengine mwalimu kusahisha mazoezi yote ya mara kwa mara inakuwa ni changamoto. Kuna sehemu ambazo wanaambiwa wanafunzi wabadilishane, lakini mwalimu hawezi akaenda kwa kutegemea wanafunzi ndio wasahishiane kazi bila yeye kufahamu. Atajuaje mapungufu alionayo wanafunzi wake? Kwa sababu lengo la upimaji ni kubaini madhaifu ili katika kipindi kinachofuata uweze kuona kwamba niendelee na mada inayofuata au nisisitize katika mada iliyopita, kwa sababu mazoezi na tathmini niliyoitoa ilinionyesha kwamba wanafunzi hawakufanya vizuri. Kwa hiyo hicho kipengele ni muhimu sana kukiangalia. Lakini pia mtakumbushwa kuhusiana na uongozi bora na usimamizi wa elimu. Kwa hiyo swala la uongozi nalo ni muhimu, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na migogoro ambayo haina afya katika ustawi wa elimu yetu. Lazima kuhakikisha kwamba walimu wakuu wanashirikiana vizuri na walimu wote na kunakuwa na kuheshimu. Swala la ubora wa mazingira na athari zake katika ustawi na afya, usalama wa wanafunzi nalo ni swala muhimu la kuzingatia. Na tunapozungumza ustawi na usalama wa wanafunzi, lazima tuwakumbuke watoto wa kike, kuwa na mazingira fanisi kwa watoto wa kike, na tumekuwa tunasisitiza kuwa na mwalimu ambaye atakuwa anahusika na ushauri nasaha, ili kama mtoto wa kike ana changamoto wakati mwingine tunasikia sikia japo kwa uchache, lakini haipendezi kusikia masikioni. Nakuta wakati mwingine unasikia kwamba walimu labda anakuwa anamtaka mwanafunzi, au hata kama ni nje ya shuleni, mwanafunzi awe na sehemu ya kusemea, sehemu ambayo sasa sio akienda kutoa taarifa, akiondoka tu yule aliyetuhumiwa anapigiwa simu, bwana yeye, kuna mwanafunzi fulani alikuja anasema hivi na hivi na hivi. Sasa unamweka mwanafunzi kwanza, ameshafanyiwa vitu ambavyo vinampa mfadhaiko, lakini wewe unamuongezea sasa tena kumtishia usalama wa maisha yake, kwamba anaonekana labda anataka kuharibu kibarua cha mtu. Kwa hiyo lazima tunaposema mazingira salama ni pamoja na yale ambayo mtoto hata kama ana matatizo nyumbani aweze kuripoti ili apate ushauri kwamba katika mazingira hayo utafanya nini ili uweze kusoma kwa utulivu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba uwepo wenu hapa kwa muda wa siku 4 utaimarisha uwezo wenu. Mimi sisemi kwamba mtapata umahiri, lakini utaimarisha uwezo wenu katika kutekeleza majukumu ya udhibiti ubora wa shule kwa weledi zaidi, na hasa katika kipindi hiki, kama mmemsikia Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika hotuba yake ukimsikiliza hazungumzi maneno mengi katika elimu, na hata Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa hazungumzi maneno mengi hayati kwenye elimu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anasisitiza kwamba tunachotaka ni elimu itoe watu wenye maarifa na ujuzi kulingana na mazingira waliopo, kwa sababu wakati mwingine mnasababisha sintofahamu bila sababu yoyote ya msingi.
Kabla ya kutoa takwimu unasema kwamba kuna wanafunzi wameacha shule, uwe na majina yao na wameacha kutoka katika shule gani, na wakati wanaacha walikuwa wamefika darasa gani. Lakini sasa ni kazi yenu maafisa elimu, wanafunzi wanaoacha shule muwatafute kwanza kujua sababu ni nini. Serikali inatoa elimu bila malipo. Kwa hiyo mimi nikisikia mwanafunzi anaacha shule inanisononesha sana, kwa sababu yaani lazima tujue sababu ni nini, ili zile sababu tuzifanyie kazi, kwa sababu huku nyuma sababu ilikuwa kikwazo kinakuwa ni ada. Sasa serikali imeondoa, na serikali ya awamu ya sita inaendelea na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaendelea na utoaji wa elimu bila malipo. Sasa mwanafunzi anapoacha shule lazima afisa elimu uweke sababu, tumtafute, tusichukulie tu kwamba wameacha shule. Hapana, tutafute sababu kwa nini ameacha shule, ili mnapoleta taarifa basi tunakuwa tunajua na sababu, halafu tutaweka mikakati kwa pamoja ili kupunguza tatizo la wanafunzi ambao wanaacha shule kabla hawajamaliza mzunguko. Ndugu wana mafunzo, nafahamu mafunzo haya yametolewa kwa walimu wakuu ambao ni wadhibiti bora wa elimu wa kwanza katika ngazi ya shule, lakini pia nimeambiwa kwamba walimu 8799 tayari wamepata mafunzo, na katika awamu ya pili itahusisha walimu 7601. Kwa hiyo kukamilika kwa mafunzo haya kwenu ambao sasa ni ngazi ya maafisa elimu taaluma, maafisa elimu wa wilaya msingi pamoja na maafisa elimu mkoa, kutakuwa kumekamilisha mzunguko wa wasimamizi wote wa kuanzia ngazi ya shule hadi ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yatakuwa chachu kwenu kwenda kufanya vizuri zaidi, na hasa tukizingatia kwamba ndio tunaanza awamu ya sita. Naomba tumpe raha mama yetu Samia, asihangaike mama. Elimu oye! Elimu safi! Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Tuko tayari hatuko tayari? Twende tukachape kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Ndugu wana mafunzo, tunafahamu kazi kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya kufundishia katika ngazi zote za elimu. Lakini pia tumeendelea kutoa mafunzo katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 20 tulitoa mafunzo kwa walimu 121,410 kwa wanaofundisha darasa la kwanza mpaka la nne kuhusu mbinu za kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu. Na ndio maana moyo wangu unasononeka sana kwamba katika kipindi hiki ambacho hawa mara 2015 mpaka 20 tumefundisha walimu 121,410, na hawa ndio wanawafundisha wanafunzi ambao walianza darasa la kwanza 2015. Sasa pamoja na jitihada hizo za serikali kutoa mafunzo kazini kwa walimu 121,410, bado inafika wakati wa kujiandikisha mitihani tunawatoa wengine kwamba hawana umahiri. Sasa wakati mwingine unajiuliza kama kiongozi, tufanye nini cha ziada ambacho hatujakifanya ili mambo yaende vizuri? Sababu tulikuwa tunachukulia kwamba pengine walimu hawana huo ujuzi, tumewapa mafunzo kazini, bado inafika wakati wa kuandikisha wanafunzi 34,000 wanaondolewa. Kwa kweli jambo hili mimi niseme ukweli lilinisononesha sana. Jambo hili lilinisononesha sana, na nadhani niliwaambia chanzo chake. Kuna raia mwema mmoja kutoka Misenyi ndio aliyenitumia taarifa. Sasa katika ile shule ya Misenyi aliyoniambia kwamba kuna wanafunzi wenyewe wazazi wao walikuwa hawataki wanafunzi waondolewe, na ni shule za serikali. Hapo sizungumzii shule binafsi, sizungumzii shule binafsi, ni shule za serikali. Anasema kwamba wazazi hawataki, lakini mwalimu anasema siwaandikishi kwa sababu uwezo ni mdogo. Sasa nikasema kama shule moja wanaweza kaondoa wanafunzi 23, haiwezekani iwe ndio shule ya kipekee. Kwa hiyo ndio nikaagiza ufuatiliaji ufanyike nchi nzima. Tumekuta wanafunzi 34,000 wanaondolewa. Udanganyifu hali ya juu sana. Nadhani nimepewa onyo, maana TAMISEMI ndio wanawasimamia wanaohusika. Kwa hiyo jambo naomba kama hilo lisijirudie tena. Tunamdanganya nani? Hii ni kazi yetu kusimamia, hii ni kazi yetu kuwafuatilia tangu akiwa madarasa ya chini.
Na ndio maana tunakuwa tunatoa mafunzo kwa walimu wa darasa la kwanza mpaka la nne, ili tunachukulia kwamba hata ikitokea tunafahamu kwamba wanafunzi wana uwezo tofauti. Lengo la serikali darasa la pili, yani mtu ameshaweza kila kitu, anaweza kusoma vizuri, anaweza kuandika vizuri, anaweza kuhesabu, lakini kunawezekana kuna wengine ni wale ambao labda katika kujifunza ni wazito, na ndio maana tunakuwa na elimu maalum. Ndio maana kila mwaka tunanunua vifaa kwa ajili ya kuwatambua wanafunzi wenye mahitaji maalum ili watambuliwe mapema, waweze kufundishwa katika mfumo ambao unawafaa kulingana na mahitaji yao. Pacha wangu Ummy, yani anapenda sana watoto kwa sababu amekulia kwenye Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, lakini pia yeye ni mwanaharakati wa haki za watoto, haki za kina mama. Kwa hiyo kwa pamoja hatuwezi kukubali haki ya mtoto yoyote wa Kitanzania ikadhulumiwa. Elimu ni mojawapo ya haki za msingi za watoto. Kwa hiyo lazima haki ya mtoto wa Kitanzania kupata elimu. Mheshimiwa Rais ametupa jukumu hilo. Mimi pamoja na Mheshimiwa Ummy Mwalimu tutaisimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kitanzania na wanapata elimu iliyo bora. Na kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameeleza kwamba dhamira yake ni kuendelea kuboresha elimu katika ngazi zote, na ametuelekeza, ametoa maelekezo kwa wizara kufanya mapitio ya sera ya elimu pamoja na mitaala. Sasa na mimi nichukue nafasi hii, kama mnavyofahamu, tangu maelekezo yametolewa tuko bungeni, ndio maana hatujaweza kufanya kazi hiyo kwa kasi inayotakiwa. Na mimi binafsi, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, napenda kazi inapofanyika nisimamie kwa karibu zaidi. Kwa hiyo niwaelekeze maafisa elimu mwanze kutusaidia kuangalia maeneo ambayo mnaona yana changamoto katika sera yetu, kwa sababu nyinyi ndio watekelezaji. Kwa hiyo tusisubiri kwamba kuambiwa. Mkuu wa nchi anaposema hotuba yake inakuwa iko live, nchi nzima inatazama. Maana yake ni nini? Maana yake kama anazungumza jambo ambalo linahusiana kwenye eneo lako, wewe usiseme sijapata barua. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, maelekezo yanapokuwa yanatolewa kwenye sekta zetu, tusichukulie kwamba anaambiwa waziri. Ni maelekezo kwa watendaji wote wa sekta ya elimu. Na mkuu wa nchi anaposema, kila mmoja anatakiwa aanze kujipanga kwa nafasi yake, kuona kwamba anafanikishaje dhamira na mwelekeo wa kiongozi wetu wa nchi. Kwa hiyo hilo jambo la sera la mitaala tutalifanya kwa weledi, na hata bungeni nimesema kwamba tulifanye kwa utulivu. Lakini pia tuangalie na kama nilivyosema mwanzoni, mahudhurio yetu ya walimu kwenye vipindi vyao kufundisha na ufundishaji, kwa sababu swala sio kuingia darasani, lakini je, anapoingia anafanya nini kulingana na mtaala unavyohitaji. Lakini pia tuangalie namna ambavyo swala la mazoezi linatumika katika kuboresha ufundishaji, kwamba anapobaini kuna mapungufu basi anachukua hatua stahiki. Kila mwaka Baraza la Mitihani wanatoa kitabu cha tathmini ya matokeo ya darasa la saba, wanatoa tathmini matokeo ya kidato cha nne, na kwa kila somo wanakuwa wanaonyesha sehemu ambazo wanafunzi hawakufanya vizuri, na wanakuwa yani ni kama wanakuwa wanasaidia kwamba inawezekana kwamba kuna ufundishaji potofu. Kwa hiyo wanafunzi wengi tena wanakuwa wanaweka asilimia kubwa ya wanafunzi walikosa swali hili ambalo lilikuwa linawataka labda waeleze mambo haya na haya na haya, lakini badala yake wengi labda wakawa wanaeleza mambo ambayo ni tofauti na yale yaliyokusudiwa, ambayo labda hapo unaona kwamba pengine kunakuwa na dhana ambayo wanarithishana hata walimu katika makosa ambayo wanayafanya. Sasa je, ni kwa kiasi gani mnatumia vile vijitabu ambavyo vinatolewa na Baraza la Mitihani kila mwaka katika kuhakikisha kwamba haya mambo hayajirudii? Nyie nendeni mkasome vile vitabu, chukua hata miaka 5 mfululizo, utakuta makosa ni karibu yale yale yanajirudia. Huko sitajikita, lakini siwezi kuondoka bila kusema umuhimu wa kuhakikisha kwamba fedha zinazoletwa Kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika maeneo yenu, mzisimamie vizuri, zifanye kazi kwa wakati. Lakini siwezi kuondoka bila kuwakumbusha umuhimu wa kusimamia vema fedha za umma zinazoletwa, fedha za miradi kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Na mwezi Februari, Wizara ya Elimu kupitia mradi wa Lipa Kulingana na Matokeo imetuma kwenu fedha nafikiri zaidi ya bilioni 70 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu. Na muda wetu tunao hapa inakuwa ni miezi 6. Itapendeza sana ikifika mwezi wa 7, mwezi wa 8, fedha zote ambazo zilitumwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ambazo zimetoka mwezi Februari ziweze kuwa zilitoka mwezi April, samani, mwezi April. Februari ni muda ambao sisi tulichakata wizarani. Kwa hiyo nimekariri muda ambao sisi tulipeleka maombi ya hazina, lakini zikuja kwenu, kuja shuleni zilikuwa mwezi wa 4. Sawa ndugu zangu, ni mwezi wa 4 mlizipokea, sasa zikafanye kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo ina maana mwezi wa 4 miezi 6 ni mwezi wa ngapi? Wa 10. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na changamoto, unakaa kwenye kisiwa, unakaa sehemu ambayo maana sababu mnazotupa ni mvua inanyesha, mvua inanyesha mwaka mzima. Kwa hiyo hata kama kuna changamoto zozote, ikifika Disemba hizi fedha ziwe zimekamilika. Wakati mwingine tunakuwa wazito baadhi ya halmashauri kuwapelekea fedha, kwa sababu kama hujatumia za awali, sasa tutapata audit kweli, tunakutumia nyingine, lakini hizi fedha hatukuletei wewe, tunapeleka kwa ajili ya watoto katika eneo lako. Kwa hiyo katika hili niwaombe tu tusimamie vizuri, na mnamsikia sana waziri wenu Mheshimiwa Ummy anasisitiza sana matumizi mazuri ya fedha, na mimi wengi ni wenzangu, walimu wenzangu. Kwa hiyo nisingependa walimu wenzangu mkaangamia tu kwa ajili ya vitamaa vidogo vidogo. Walimu ni watu wazuri, ni watu wenye weledi. Kwa hiyo tuonyeshe uweledi wetu hata katika matumizi ya fedha za umma. Jambo la mwisho ambalo labda la pili kutoka mwisho, ningependa niwasisitize swala la utitiri wa mitihani. Ndugu zangu, narudia tena, utitiri wa mitihani, mtihani wa kata, mtihani wa wilaya, mtihani sijui wa moko ya wilaya, moko ya mkoa, pilot ya NECTA, alafu tapu 34,000 out. Nyie hamna taaluma. Sasa mitihani inakuwa inapima nini? Kwa hiyo swala la mitihani ni muhimu, lakini iwe na ratiba inayoeleweka, isiathiri. Ukihesabu labda kwa mwaka ukakuta labda pengine siku 30 watoto hawasomi, wanafanya tu mitihani. Alafu hii mitihani isigeuke kuwa kitega uchumi. Wengine wamerudisha michango kwenye kivuli cha mitihani. Kwa hiyo michango yani imerudi kinyemela nyemela tu kwenye kivuli cha mitihani. Naomba hilo nalo tuliangalie vizuri, tuliangalie sana, kwa sababu ni malalamiko, wala sio kwamba ni mimi ningejuaje kama kuna mitihani ya kata? Kwani mnakuwa mnaitangaza mnapofanya, si mnafanya kimya kimya, lakini inatufikia kwa sababu watu wanaona ni kero, na wanaolalamika asilimia kubwa ni wakuu wa shule. Sasa kama panawafitinisha basi, lakini siwezi kuwataja ni nani amelalamika. Wanaolalamika asilimia kubwa ni wakuu wa shule, na wengine mnakuwa wakali, leta hela, leta hela, mchango wako wa mtihani. Na wengine wanalalamika kwamba hizi capitation, unakuta afisa elimu anasema leta 3,000 kwa kila kichwa. Sasa anakwambia kuna mahitaji mengine ya shule ambayo unahitaji nitumie kwa hizo hela. Na mwisho kabisa niwaombe wadhibiti ubora, mnapofanya ukaguzi na nyie msiwe kama mapolisi, yani kama vile mnawavizia. Naomba mnapomaliza taarifa zenu mwashirikishe maafisa elimu. Mnakagua alafu mnapeleka wizarani. Aliyekaguliwa hajui kitu gani mmekiona. Sasa hiyo nayo inachelewesha hata mambo ambayo wangeweza kuchukua hatua za awali kabla hawajapata taarifa kutoka huko juu. Kwa hiyo naomba sana maafisa elimu mnapokagua mfanye kama wakaguzi wa fedha. Kunakuwa na exit meeting, mnawashirikisha wenyewe, mnawaambia tumeona mapungufu haya na haya na haya, na inawezekana mingine labda hata mkiwashirikisha itakuwa sio hoja kubwa. Yaani sisi lengo letu tufanye kazi kama timu, tufanye kazi kwa kushirikiana, sio kuviziana kwamba sasa napeleka hii taarifa wizarani. Kwa hiyo wizarani sawa, taarifa mtaleta, lakini sisi tunapenda zaidi hatua za haraka za kurekebisha dosari iliyojitokeza. Sasa mahali ambapo pamebainika dosari, kama muhusika Hana taarifa. Hilo ndio jambo ambalo nilikuwa naomba muimarishe mfumo wa ushirikishwaji katika ukaguzi wenu. Na mnasema hiki kiunzi cha udhibiti ubora kimeondoa ile swala la upolisi polisi. Sasa ionekane kweli limeondoka na ionekane kweli inalenga katika kushauri na kuongoza pale ambapo kuna mapungufu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndugu wana mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda nitoe shukrani za dhati kwa mtandao wa elimu duniani, yani Global Partnership in Education, ambao ndio umefadhili mafunzo haya. Na labda niwape taarifa tu kwamba nchi yetu imepata bahati, aliyekuwa mwenyekiti wa Global Partnership in Education amemaliza muda wake, alikuwa ni waziri mstaafu wa elimu wa Norway, ndio alikuwa mwenyekiti wa GPE. Na bahati nzuri aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ndiye ambaye amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Global Partnership in Education. Kwa hiyo sasa itakuwa ni aibu sana, sababu yeye atakuwa na chair au anaongoza vikao ambavyo vinawashiriki kutoka dunia nzima. Tunatoa taarifa pale. Sasa mimi waziri ambaye tumetoka naye nchi moja, ndio hiyo wanapata na taarifa mpaka watu wanafika darasa la 7 34 wameondolewa. Jamani, tufanye vizuri, ni bahati kweli katika nchi yetu.
Wa hafla hii, mafunzo haya, nitumie fursa hii basi kumkaribisha mwenyekiti wa mafunzo kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako na pia kutoa neno la ahadi kwa ajili ya uwajibikaji.
Mtendaji mkuu wa ADEM, wakurugenzi, zamani mkuu wetu wa wilaya hii ya Bagamoyo, ndugu yangu Mheshimiwa Zainab Rashid Kawawa, wakurugenzi kutoka wizara, wakurugenzi wasaidizi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, washiriki wa mafunzo ambao ni maafisa elimu wenzangu, wawezeshaji wetu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Na mimi kwa namna pekee, kwa niaba ya wenzangu wote, nichukue nafasi hii na fursa hii adimu, kwanza kabisa kukupongeza sana sana sana, kama alivyotangulia mheshimiwa, kwa kuteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia. Mama yetu, tunakupenda sana. Tunakumbuka kwamba kwenye awamu ya 5 kipindi cha kwanza alikuwemo, awamu ya 5 kipindi cha pili alikuwemo, na sasa hivi awamu ya 6 yumo. Baada ya pongezi hizo, nikushukuru pia kwa namna ya pekee kwa kuja kutufungulia mafunzo haya, mafunzo ambayo kwetu sisi tumepokea ni mafunzo muhimu sana, na kwa kweli hotuba yako tumeipokea kama sehemu ya mada ya mafunzo yetu ambayo tunaendelea nayo kwa sasa hivi. Imesheheni kila aina ya maelekezo, maarifa, ujuzi, na tumepokea some of the skills kutoka kwenye hii hotuba yako. Sisi tunaahidi kwamba kwa umoja wetu huu tulioko hapa, kwanza wakati kipindi kizima cha mafunzo ambayo yalianza siku 2.5 zilizopita, tutaendelea kuwa wasikivu, washiriki wa mafunzo kikamilifu, kwa maana kwamba tukishirikiana na wawezeshaji na sisi tutakuwa tunabadilishana ule uzoefu unavyotakiwa. Lakini pia tutakapotoka hapa tutakuwa watu ambao tunakwenda kubadilika. Tunakwenda kubadilika tena kwa kasi kubwa ile ile ambayo nyinyi viongozi wetu mnayo. Na la mwisho, tunaahidi kwamba tunakwenda kuwapa raha. Ingekuwa sijui kwenye nini ningesema hivi, mpeni mama raha, mpeni raha. Aha, kumbe tunajua. Kwa hiyo tunaenda kumpa Mheshimiwa Waziri wetu raha, ambayo hiyo raha pia itamfikia mpaka Mheshimiwa Rais. Sekta yetu ya elimu hatujawahi kuwaangusha. Tunapambana sana kwa hali na mali, na tutaendelea kupambana zaidi. Na kwa sababu na nyinyi mko bega kwa bega na sisi, mmetupa vyombo vya usafiri, mara hiyo mmesoma, mnatusoma namba. Sasa hivi tumepia kwa upande wa maafisa elimu wilaya msingi wanasoma namba, na maafisa elimu sekondari tumesikia na wao tayari mchakato umeanza. Kwa hiyo tufanye nini zaidi ya kuwa na furaha kwamba kwa kweli tumeshtupa nyenzo za kutuwezesha kwenda kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuhakikisha kwamba elimu ya nchi yetu inakuwa na inatoa watoto ambao wameelimika, wenye kuuzika kwenye soko la ajira na la binafsi kwa Tanzania, kikanda na kimataifa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, tukushukuru sana.
Kwa majina naitwa Enoch Jurieli, ni afisa elimu taaluma ya elimu kwa TEHAMA mkoa wa Morogoro. Ninaishukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi pamoja na Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kutuletea mafunzo haya. Mafunzo haya ni mafunzo ambayo yatatusaidia sana katika shughuli zetu za uongozi za kila siku, kwani tunaweza kupata nafasi ya kujua jinsi ya kufanya udhibiti ubora wa ndani na tukathibiti hali ya ufundishaji, ujifunzaji katika wilaya zetu na katika shule zetu na shughuli zetu za kila siku zikaenda kufanyika kwa ubora na ufanisi zaidi. Tunaenda kujifunza mambo mengi. Tunaenda kujifunza kuhusu ufundishaji fanisi, tunaenda kujifunza jinsi ya kuandaa mipango kazi ya shule, na tunaenda kujifunza jinsi ambavyo tunaweza tukatumia mazingira ya kawaida kabisa kuambia walimu wetu nini watumie ili wazalishe wahitimu ambao ni mahiri na wenye umahiri wa hali ya juu, kwa sababu nchi yetu sasa hivi inahitaji watu ambao ni mahiri, wenye kufanya kazi ya wenye kufundisha na kuzalisha wanafunzi ambao ni mahiri watakaoweza kufanya kazi katika Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo ninawasihi wote ambao wanatusikiliza kwamba wajue kwamba tupo na tumeielewa somo, tumelipata na kulielewa vizuri. Kulingana na maelekezo ya waziri, ni hima kwetu tukajikite kwenye kuwaambia walimu ni saa ya kufundisha kwa kutumia umahiri wao wote, ili huu udanganyifu usiweze kutokea na tukaweza kupata uhalisia wa matokeo na uhalisia. Kama ufaulu ukipanda, tujue umepanda kwa uhalisia. Kwa hiyo tutaenda kujikita kwenye kuwaambia walimu wetu wafundishe kwa umahiri na wafundishe kwa nguvu zote ili tuweze kufaulisha kwa viwango ambavyo ni stahiki. Na pia tunaenda kufanya tathmini ya masomo mbalimbali na ya namna mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo kwenye ile tathmini tutaenda kuona kuanzia mwanzo wa mwaka kabisa kwamba ufaulu unaendelea vipi na mwisho wa mwaka nini kinachoweza kuja kufanyika kama mtihani wa mwisho unaotolewa na wizara husika, basi tutaenda kuona umuhimu wake na utaenda kuhakisi halisia iliyoko kwenye mtaa. Kwa hiyo udanganyifu unaenda kuondoka, na tumeyapokea maagizo, tunaenda kuyatekeleza.
Alhaji Abdul Maulidi, mimi ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujumla mafunzo haya ni muhimu sana kwa level hii ambayo ipo ya maafisa elimu ngazi ya mkoa na wasaidizi wao ambao ni mataaluma pamoja na maafisa elimu wa wilaya. Ni muhimu sana katika swala zima la udhibiti ubora, kwa sababu unaweza kuwa na kitu kizuri kama hakikusimamiwa vizuri, basi huwezi kupata matarajio uliyokusudia. Kwa hiyo mipango yote ya elimu iko vizuri, lakini inahitaji usimamizi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa elimu. Na mimi kwangu mimi na wenzangu wote tumejipanga vizuri kwenda kubadilika katika maeneo ambayo tumeona maeneo ambayo tulikuwa tuna weakness katika usimamizi, sasa tunakwenda kuyaimarisha. Lakini hotuba ya Mheshimiwa Waziri wakati amefungua sasa imetuongezea kasi. Kumbe kuna maeneo ambayo ilikuwa labda tunakwenda katika udhaifu katika usimamizi, waziri ameyataja vizuri. Sasa tutakwenda na sisi kuyasimamia ili yalete tija. Lakini kimsingi tu kwamba mfano Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake amezungumza vizuri, anashangaza sana kwa sababu mafunzo, unapotoa mafunzo basi yalete tija. Haitolewa mafunzo kwa ajili ya KK, ina maana tulichotarajia sasa idadi ya wasiojua kusoma na kuandika wanaofikia darasa la 7 haitakuwepo, na kama itakuwepo basi itapungua.
Lakini bado ile hali ipo. That means somewhere tuna lack vitu fulani, hasa katika usimamizi kuimarisha tu. Mimi ninaamini tulioko hapa tuna nyadhifa kubwa za kusimamia hizo, lakini vile vile tuna utaalamu wa kutosha. Swala na sisi wenyewe kubadilika mwelekeo ili tutumize cognitive domain zetu, ambazo domain zetu katika utendaji ambao ni cognitive, psychomotor domain na affective domain. Hii affective domain inahusika sana katika mabadiliko yetu katika utendaji kazi, na tunapopokea kitu kipya nacho tubadilike kama tumesoma. Kwa hivyo tusiitwe watu waliosoma lakini hawajaelimika. Inabidi tuitwe watu tuliosoma na tumeelimika. Na mafunzo haya fedha nyingi zimetumika zilete impact. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini niwashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu na ADEM kwa kuandaa haya mafunzo ya kutukumbusha sisi. Lakini si hilo tu, pamoja na mafunzo haya sisi wenyewe tumepata fursa ya kupeana, ya kukutana na kubadilishana mawazo juu ya utendaji katika kutoka mkoa mmoja na mkoa mwingine kutokana na changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo tumejifunza mengi. Leo uko Dar es Salaam, kesho unaweza ukaenda Mwanza. Lakini ujue Mwanza kinafanyika nini, kwa changamoto gani, nayo ni fursa kwetu katika kuwekana vizuri.
Tumekuwepo hapa ADEM kwa muda wa siku 4, lakini kubwa ambalo tumeitiwa ni kupitishwa kwenye kiunzi cha udhibiti ubora wa ndani wa shule. Sasa kwa kawaida ukitaka kufanikiwa lazima uimarishe usimamizi kwenye service point. Na hii ndio tatizo kubwa tulionalo kwenye service point. Afisa elimu kwa mfano kama mkoa wa Mwanza, sisi tuna jumla ya shule 1000 kama 500 za msingi na sekondari. Hakuna namna yoyote ambapo unaweza kaamua kuzitembelea. Hata ungeamua kutembelea shule moja moja kila siku afisa elimu wa mkoa, huwezi kuzimaliza. Afisa elimu wa halmashauri kwa mfano, unakuta ana shule 300. Hana uwezo wa kusimamia shule hizi yeye mwenyewe. Ili afanikiwe, lazima kwenye ngazi ya shule ile kuwe na management ambayo ni bora. Sasa kiunzi hiki tulichopitishwa kinatupeleka kwenye hiyo concept ya kusimamia, kuimarisha usimamizi wa rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali vifaa na rasilimali muda kwenye eneo la shule. Matumaini yetu ni kwamba ikiwa watu wetu kwa maana ya maafisa elimu wa halmashauri, na ikumbukwe kwamba tayari wakuu wa shule wenyewe wamepitishwa kwenye kiunzi hiki, watazingatia vizuri.
Na kwa jina naitwa Mwalimu Ernest Hinju, afisa elimu mkoa wa Simiyu. Kuhusu mafunzo haya, mafunzo ya udhibiti ubora wa shule wa ndani, lakini pamoja na ufunguzi hotuba ya waziri, tumefarijika nayo. Mafunzo haya kwangu mimi kama mkoa wa Simiyu nitayatumia vizuri, kwa sababu sasa yananipa nguvu au yanatupa nguvu kuhakikisha kwamba kila shule, kila kata yenyewe kabla hata wadhibiti ubora kufika wanaweza kujisimamia, kujitathmini, kujirekebisha. Likifanyika hilo, tutaongeza sana kiwango cha elimu, uwezo wa kufaulu na elimu kwa jumla katika mkoa. Lakini hotuba ya waziri imetoa maelekezo ambayo tutayafanyia kazi, nayo kama mlivyosikia yatatusaidia kwenye kuboresha miundombinu, kwenye ufundishaji, lakini usimamizi wote wa rasilimali za elimu, lakini ushirikishaji wa wadau. Kwa hiyo kwa mafunzo yetu hayo ya udhibiti ubora wa ndani na hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu yatatusaidia sana kwenye utendaji kazi wetu kwa jumla kama maafisa elimu mikoa, wilaya, lakini na walimu wetu wote kwa jumla.
Naitwa Mwalimu Susan Muso Nyarubamba, ni mkurugenzi msaidizi elimu ya awali na elimu ya msingi katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Tupo hapa Bagamoyo kwa muda wa siku 4 kwa ajili ya mafunzo ya kuwakumbusha majukumu ya kamati za udhibiti ubora wa ndani wa shule kwa maafisa wanaosimamia utekelezaji wa shughuli za elimu katika ngazi ya halmashauri, ambao ni maafisa elimu wa wilaya zote 184 wa shule za msingi, lakini tunao maafisa elimu taaluma 26 wa mikoa yote 26, tunao maafisa elimu wa mikoa 26. Hawa ni viongozi wa ngazi ya juu sana kutoka ngazi ya wizara ambao wamepewa jukumu moja kubwa la kusimamia ubora wa upatikanaji wa elimu katika shule zetu za msingi za serikali na zisizokuwa za serikali. Kwa hiyo mafunzo haya yanaendeshwa na chuo chetu cha ADEM kwa sababu ndio chenye dhamana ya kutoa mafunzo kazini kwa watendaji wa sekta ya elimu, lakini pia yamefadhiliwa na programu ya GPE Lens Ambayo inasapoti masuala ya ujengaji wa uwezo wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Tunataraji baada ya kipindi hiki cha siku 4 walioshiriki mafunzo haya wote, maafisa elimu wetu wa mikoa, taaluma mkoa pamoja na maafisa elimu wa wilaya watarudi katika vituo vyao vya kazi kwenda kushirikiana na maafisa wengine waliopo katika ngazi ya halmashauri, maafisa elimu kata na walimu wakuu ambao wamepewa jukumu la kwanza la udhibiti ubora wa shule wa ndani katika ngazi ya shule. Tuna kamati zetu ziko kule, lakini kwa sababu ya kiunzi kipi ambacho wenzetu wa Wizara ya Elimu walikitengeneza na kukipitisha kwa wadau mbalimbali, tumeona ni vizuri tuwakumbushe na hawa majukumu yao katika kuhakikisha wanasimamia kwa karibu swala la ufundishaji na utoaji wa taaluma bora kwa watoto wetu wa Kitanzania katika shule zetu, hasa shule za msingi. Tunaamini elimu bora iko elimu ya msingi, sababu msingi ukitengenezwa vizuri, automatically tunajua ukienda sekondari mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu mtoto atakuwa tayari ana base zote za masuala yote ya kitaaluma kuanzia elimu ya awali mpaka darasa la 7. Na Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mama Ndalichako, amezungumza maneno mengi sana, lakini msisitizo mkubwa ni swala la usimamizi wa upatikanaji na utoaji wa taaluma shuleni. Tunaamini baada ya mafunzo haya maafisa hao watakwenda kusimamia vizuri swala zima la ufundishwaji na kufuatilia pale ambapo wataona kuna dosari waweze kuchukua hatua haraka za kuweza kurekebisha dosari zitakazobainika, lakini yale maeneo watakayoona yanafanya vizuri basi yawe ni chachu ya kuhamasisha maeneo mengine ambayo hayafanyi vizuri ili waweze kufanya vizuri. Lengo letu ni kuiona nchi nzima ya Tanzania tunatoa elimu bora ambayo itamnufaisha Mtanzania ajaye, kwa sababu hawa watoto wa leo ndio Watanzania wa kesho.